Oh, God bless you, God bless you. Leo nitaendelea kukufundisha siri zilizojificha kwenye ulimwengu wa Mungu. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote, haijalishi ni Mkristo, ni Muislamu, haijalishi ni Mhindu, taifa lolote, watu hata ambao wazanii. Kuna watu wanahisi ama walielewa vibaya eti Mungu anatumiaga tu manabii, mitume, wachungaji na watu tofauti tofauti. Hapana, Mungu huwa anatumia mtu yoyote ambaye yupo kwenye plani yake. Mtu wa kwanza kuona ukuu wa Mungu na kuona malaika kutoka mbinguni kwenye Biblia alikuwa haamini juu ya Mungu ambaye sisi tunamwamini Yehova. Alikuwa ni unbeliever. Alikuwa, ukisoma Mwanzo 16 mstari wa kwanza, alikuwa ni mtumwa wa Ibrahim na ni mjakazi wa Sara ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahim. Aliweza kumuona malaika wa Mungu akamfariji akiwa yupo kisimani. Hivi unajua hata Mfalme Daudi aliweza kuongea na Mungu, Mungu aliweza kumtumia sana. Lakini Mfalme Daudi hakuwa mchungaji, wala hakuwa nabii, wala hakuwa mtume. King Solomon the same. Hata Ibrahim baba wa imani hakuwa mchungaji wala hakuwa mtume. Lakini ukiwachunguza watu wote ambao waliwahi kutumika na Mungu, ni watu ambao walikuwa wana utii mbele za Mungu, walikuwa wanaamini juu ya Mungu na walikuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Hata ukimchunguza Maria, Mariam, mama yake na Yesu, hakuwa mke wa kuhani, alikuwa tu ni mke wa fundi seremala. Lakini Mungu alichagua mke wa fundi seremala. Hivi unafikiri hakukuwa na makuhani, hakukuwa na wachungaji, hakukuwa na mitume? Kwa nini Mungu asingeweka mimba ya Yesu kwenye tumbo la mke wa mtume fulani? Hii inamaanisha Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote ambaye yeye amempima kuwa anafiti kwenye plani yake na ataitimiliza. Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye haustahili. Hakuna mtu ambaye alijua Mungu atamtumia mke wa fundi seremala. Lakini kwa ukuu wa Mungu akaona tumbo la mke wa fundi seremala linafaa mwanangu wa pekee apitie kwenye tumbo hilo. Unajua Mungu yeye huwa hanaga mikono ambayo inakujaga hapa duniani inaonekana physical. Mungu huwa anatumia watu kufanya kazi zake hapa duniani. Hata shetani naye pia huwa anatumia watu. Na Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye wewe haumzanii. Wanadamu washamu. Biblia inasema msihukumu, maana mtakuja msije mkahukumiwa. Watu wanapenda kuhukumu watu. Wewe Mungu hawezi kukutumia wewe. Wewe muuni sana. Ndugu yangu, Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote. Mungu ashakutumia watu wauaji wakaitangaza neno la Mungu. Sembuse mtu tu labda ni mdokozi. Amini kwenye Mungu, shukuru kwenye Mungu, mpende Mungu, alafu uone kama Mungu hatakutumia. Mkumbushe Mungu matendo yako yote mazuri ambayo ashawahi kufanya. Siku moja Mungu anaweza kukutumia wewe ama mmoja kwenye familia yenu.